Katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa na kuleta taharuki katika mitaa yetu.
Naam, uhaligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2019. Baada ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kutahadharisha watu juu ya uwepo wa fununu za uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam kwenye mahoteli pamoja na migahawa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa PAUL Makonda amewatoa hofu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa kusema kwamba hakuna tishio lolote lile katika jiji hilo.
Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari, na kila mtaa na kila kata na kila wilaya, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu mmelala salama.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa PAUL Makonda amewataka watoa taarifa hiyo kufuata katiba ya nchi kwa sababu kuna vyombo maalum ambavyo vimewekwa na vina mamlaka ya kikatiba ya kutoa taarifa kama hizo.
Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu ya kwamba hakuna tishio lolote. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia. Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu. Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari, na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu mmelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari. Mwisho niwatakie usiku.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.